Mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya ya Wanging'ombe Edec Lukoa amesema kuwa hospitali hiyo ni miongoni mwa hospitali 67 mpya zinazotarajiwa kujengwa katika wilaya mpya ya Wanging'ombe, ambapo kwa mujibu wa mkataba wa ujenzi wa hospitali hiyo jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 500 zitatumika kujenga hospitali hiyo.
Na mimi nataka kushuhudia hili mbele ya kusanyiko hili kwamba ni kweli kwamba kuna jitihada zimefanyika mpaka tumepata hospitali ya wilaya hapa Wanging'ombe, kwamba hilo eneo tumetoa bure, ndio mchango wa wananchi katika ujenzi wa hospitali. Lakini kwa sababu ni mradi mkubwa, nitaomba sana mama zangu, baba zangu, vijana wenzangu, hata na mimi mwenyewe nitakuja na wataalamu wenzangu, na sisi tutakuwa tunakuja tushiriki. Labda kuna ishu ya kuteka maji, kuna mchanga, labda kuna kusogeza mawe pale saiti, ili tupunguze gharama.
Ramani ya eneo hilo katika kijiji cha Ihanja iliyowasilishwa na afisa ardhi wa halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe Bwana Mbiopyo imeeleza kuwa zaidi ya ekari 80 zitatumika katika ujenzi wa hospitali hiyo ambayo itahudumu kwa maelfu ya wakazi wa wilaya hiyo. Mbunge wa jimbo la Wanging'ombe Mhandisi Gerson Lwenge ameshiriki zoezi la kuandaa eneo hilo huku akiwataka wananchi kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa hospitali hiyo.
Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu, mara nyingi vitu vya umoja watu wengine wao wanaleta wanakuvuta nyuma kwenye kufanya kazi. Na ndio maana tumewaita viongozi wetu, viongozi wa vijiji. Ndugu zangu wananchi hao waliwachagueni, waliwapa kura nyingi ili muwaongoze kwenye maendeleo. Tuzungumze mambo ya vyama hapa. Tukijenga hospitali sisi wote tutatibiwa pale. Kwa hiyo naomba sana kwenye hili asilete mtu siasa. Tukiweka nguvu kazi kama mnavyosema, tutaongezewa na jengo la 4 na jengo la 5 na jengo la 6.
Kituo hiki kimezungumza na wakazi wa wilaya hiyo ambao wanakiri kuwa kujengwa kwa hospitali hiyo kutakuwa mkombozi kwao kwa kuwa wamekuwa wakitembea umbali mrefu kwenda kupata huduma za afya.
Licha ya madhara ya kupata njiani, kwanza kabisa ukifika pale, sisi ni wageni, inabidi tupange nyumba. Kwa kweli tunaathirika, tulikuwa tunaathirika sana kiuchumi, kutumia gharama kubwa.
Kama sisi akina mama uzazi tunasumbuka sana, tunaenda mbali, tunazalia njiani, gari hazipo, zinachelewa kuja. Ndio tatizo letu ndio hilo hapo. Hata watoto tunabeba tunaenda nao mgongoni mpaka wapi, Mdandu wapi, tunasumbuka, ndio hilo.
Tumekusanyika hapa kwa sababu ya kuweza kusaidiwa na wakubwa kwa sababu ya huduma ya afya. Mwanzoni tulikuwa tunapata changamoto ya kuhusu zahanati kijiji cha Mdandu, tulikuwa tunaenda kuhudumiwa Kibena, kwa kweli tulikuwa tunapata shida sana. Tunashukuru Mungu kwa saizi kwa ile iliweza kufanikishwa kwa kuweza kusaidiwa kujenga hospitali ya wilaya ya Wanging'ombe.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.